Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la 8 la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la 8 la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
Maarufu kama Dula Okocha, ambaye ni kiongozi wa timu ya SELEM VIEW.
Mmejiandaje kwa ajili ya mchezo na Simba Sports?
Mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwanza, alhamdulillah rabbil alamin. Kesho tunacheza mchezo wetu wa pili kwa sababu jana tulicheza mchezo wetu wa kwanza na tukapata draw. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho inshallah.
Mnakwenda kucheza na timu ambayo ni kubwa kwa Tanzania bara sasa hivi katika ligi kuu ipo nafasi ya pili. Ukiangalia mchezo wenu wa jana wamefanya vizuri. Vipi mmejiandaa kwenda kuwakabili hao?
Tumejiandaa vizuri na hilo wachezaji pamoja na benchi la ufundi tunajua kwamba Simba kwa Tanzania hii ni timu kubwa. Kwa hiyo kama walivyozungumza wao na sisi tunawaheshimu, tukijua kwamba tunaenda kucheza na watu ambao wako vizuri na katika ligi wako mtu wa pili na pia kwa katika mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo timu tumejiandaa vizuri na mpaka leo asubuhi wachezaji tayari walikwenda kufanya recover. Kwa hiyo tuko vizuri.
Unaweza mkabadilisha mfumo ambao tumeona jana na mnakwenda kucheza na Simba kwa sababu ni timu kubwa, mnaweza mkabadilisha mfumo.
Tumejiandaa vizuri. Hilo ni jukumu la mwalimu, lakini tutegemee hivyo. Okay, asante.
Ibrahim Musa Saidi ni kapteni wa SELEM VIEW.
Mmejiandaje kwa ajili ya mchezo?
Tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho.
Nyinyi kama wachezaji, kocha amezungumza kwa upande wake kwa maana ufundi atakuja.
Kama wachezaji tumehakikisha kwamba mchezo wetu wa kesho tunaenda kuchukua pointi 3 kwa Simba.
Swali jingine.